Hello guys, good morning or good evening or wherever you are watching from guys. It's your girl Doreen Khavetsa. If you're new here, consider subscribing. Kindly make sure you subscribe. Usiondoke bila kusubscribe. Then to the returning subscribers, thank you so much. I really love you. Guys, something is not adding up. We are confused. Mtu aliadmit Senior Dave na Ndolo, mtu ni nani? Ni Elvis. Hiyo siku akiwa admit, mkiangalia vizuri hata wakikuwa admitted, mtu alikunyishwa hiyo sumu mingi ni Ndolo. Sijui kama mtu anakumbuka, naweza omba mrudi kwa ile video vizuri muangalie. Wakati mtu alikunywa sumu wa kwanza alikuwa Ndolo, na ule jamaa alimfinyia akakunywa mingi, alikunywa mingi, so hata Dave hakunywa sana. But cha kushangaza ni eti wakati walikuwa hospitalized wote wawili, inapatikana ati Senior Dave ndiye amezidiwa. Aje? Anyway, basi alizidiwa, ni sawa. Then sasa mtu aliwadmit ni Elvis. Kama kungekuwa na issue yoyote, labda maybe mambo na pesa, mambo na madawa, mambo na food, nini nini, daktari ange reach out nani? Elvis. Amwambie kuko hivi na hivi. But the funny thing, Elvis anakataza hajapokea call yoyote kuwa hao watu wako hivi. But yeye akitoka hospitali alisema wameanza kupata nafuu na kila kitu inaenda kukua sawa, they are going to be released the next day. Sasa Elvis akienda amekuwa na ile hopes kuwa anaenda kuwafanya ni kuwatoa. Kumbe anaenda kupata ati daktari amewarefer somewhere else, amerefer Dave. Na mbona Ndolo hakuwa referred? Jua watu wote walikunywa sumu. Anyway, kwani Ndolo alikunyishwa sumu tofauti na Dave? Mbona watu watushikanishi? Guys, sijui kama mna connect dots. Kuna game inachezwa hapa na sijui ni nani alijua kule Dave wako kwa hiyo hospitali. There is this game inaendelea. Madaktari lazima wameshikana na goons. Juu mbona wahamishe Dave na wasiambie nani Elvis? Ni sawa. Kule hospitali yenye amepelekwa tutajua ni gani. Then kama alikuwa amezidiwa, hiyo siku yenye alihudumiwa ya kwanza, how comes bill inakuja 30K? 30K ilitoka wapi? Na alikuwa admitted siku tu ya kwanza. 30K bill. Na hiyo usiku maybe ndio ulisikia alilemewa usiku, so hata si siku moja, it was just few hours. Kama ni wengine maybe wangeitisha kama imeenda sana 10K. Anyway, ako admitted another hospital. Ni nini inaendelea huko? Nani anamlinda kwanza? Nani anamshughulikia? Nani anampelekea food? Juu Elvis hakujulishwa, of course yeye ndiye anafaa apeleke food. Then the funny thing, hao watu walikunyisha sumu the same day. Kama ni kupona, inafaa wapate nafuu wote kwa siku moja. Ama kama mmoja atapata nafuu vizuri, range ikuwe ya 1 to 2 days. But cha kushangaza ni eti Ndolo amepona na ako released. Ndolo ametoka hospitali, Senior Dave alilemewa. Why Senior Dave? Guys, isikuwe mimi nafikiria venye nafikiria, isikuwe ama madaktari kuna pesa wamehongwa. Isikuwe wamehongwa waende wafike mbele. Mi naona ni kama ni lugha. Mbona inakaa lugha? This is a cooked story. Mbona inakaa ni lugha, ni kama wanataka Dave apelekwe mbele, then kitu mbaya ifanyikie huko, wakutaka hiyo hospitali maybe kitu mbaya ifanyikie hapa. Wanapanga kumuua na huko mbele ama ni nini wanapanga? Na huko mbele wamepatia madaktari gani? Sawa, kama walimuhamisha, of course mtu akizidiwa anaitishiwanga ambulance, anapelekwa next hospital. Hizo pesa za kuitisha ambulance nani alitoa? Nani alitoa hizo pesa na ni nani alimsafirisha? Kama si goons ni kina nani? Then guys, kuna kitu ingine. Dave anafanya kazi na Dave ni mtu anapata pesa. Na saa hii kuangalia maisha ya saa hii, hata wataki kujua kama uko na kazi kwa serikali ama hauna ama nini nini. As in, ukiwa tu mgonjwa kidogo, immediately ukifika hospitali unaambiwa chukua SHA, register SHA. So that in case ukuwe mgonjwa, hiyo SHA ndio inafanya nini na kusimamia katika matibabu. How comes Dave na Dave hajatumia hiyo SHA, wanaitisha 30K? Guys, sijui kama mnashikanisha. Kama Dave alikuwa mgonjwa, inafaa tumie SHA. System ako kwa system ya SHA. Na pesa za inafaa zikatwe zinafaa zikatwe kwa SHA. Na kama SHA basi haitasimamia vitu zingine, maybe ni kitu kama madawa ama maybe x-ray, kitu kama hiyo, but SHA inasimamia. Mbona Elvis hajauliza huyu madam vitu kama hizo, mambo na SHA?
Guys, pray for Senior Dave. Hatujui kama yuko safe penye yako na hatujui kama amechukuliwa hospitali. Mbona achenjiwe hospitali isikuwa ameenda kumwekea microchip? Unajua wagunzi wakora wanaweza kuwa wameconnect na madaktari wa change Dave hospitali, uende umwekee microchip, wamdunge shindano alale ndio mwekee microchip. I think that is the deal. Jumbano wamhamishe basi, hata ingekuwa ingeeleweka kama wangehamisha nani Ndolo, ingeeleweka, then Dave abaki. We guys, another big red flag. Kuna mtu atasema naongea sana sijui na judge, hivyo ndio kwenye venye kuko. Then Elvis saizi anaenda kutoa Ndolo. Wakati anatoa Ndolo, Ndolo akitoka anauza Dave wako wapi? Guys, hawa goons wako kwa ground wanafanya kazi. Kumbuka hawa watu wamekuwa wakiwa master, wamekuwa wakifollow steps zao. Then kumbuka kule wakati huyu gaidi alienda na gari, wakiwa kule kwa njia, I think huyu nani the so called sijui IPOA officer, huyu askari ni kama alikuwa amepanga magaidi wake, alikuwa amewapanga. So aliwaambia after maybe aliwaambia nikiwapatia sumu nitawasimamisha sehemu fulani, so nikiwaachilia hapo, nikichukua gari, nyi nanyi mjipange, mwatafute, mjue ni hospitali gani wako. Acha hivyo, Elvis anasema wao sijui wako safe nini nini. Elvis hawezi jua wakati waliita huyu jamaa alikuwa akiwafuata na kina nani. Juu mliona ali make calls mingi sana, kidogo ana make calls, kidogo ana make calls mingi. Mtajua aje communication ilikuwa kuhusu nini? Then mkiangalia hapo penye alikuwa amelala, penye walilala gari ikaondoka, kulikuwa na watu. Then kuna hao watu, kuna wamama na kuna vijana. Wale Elvis alikuwa anashinda waambia, wacheni kucheka, wacheni kuniangalia, kujeni mnisaidie nimpeleke wapi? Hospitali. Then the funny thing, hao watu walikuwa wanacheka. Sijui kama mtu aliona. Watu wameanguka, wamefaint, Elvis anaitisha usaidizi, then they were smiling. The ladies plus those two men walikuwa wana smile. Sasa tukujua after that waliwafuata ilikuwa aje? Waliwafuata kwenda usi maybe nyuma, maybe walishukia hapo wakijua kuna kitu inaendelea. Suspect, tuna suspect bado au watu wenye walifanya nini. Then kuna hao watu the same same people ndio walipatia Elvis namba ya taxi ya gari ya kuwafanya ni ya kumpeleka hospitali. Mnajua hii namba ya taxi yenye Elvis alipewa, mnajua watu kama walikuwa sawa? Mnajua walikuwa nani? Acha hivyo huyu namba wa taxi. And then the funny thing bado, mtu wa taxi atakangi kujua uko wapi as long as umemuita na anakuja unamuitia job, yeye atakangi kujua ni wapi as long as mmekubaliana mambo na fare, yeye atafanya nini? Atakufikisha. But taxi driver alikuwa anajifanya ni kama ana resist, hataki kuja, anakuja akuji, sijui pesa gani, so ufike hapa alafu tujue. Then ukiitisha kama ni Uber ama taxi, si ikikuja ndio mnapeana pesa. Guys, kuna red flag, kuna mtu wa taxi hapa, red flag. Kuna hao watu walipeana namba kwa mtu wa taxi, red flag. Then kuna hao vijana walikuwa wanacheka na ule mama, red flag. Of course they knew driver alijua penye wanaenda hospitali, juu ndiye aliwapeleka. Then hao watu bado walijua. Bado mambo inachemka. Guys, tuombe team Senior Dave, ni kubaya zaidi. Guys, thank you for watching. Thank you so much. I really love you. Bye.